Gamba. Na sasa tega sikio katika eneo la Afrika Mashariki. Kama ulivyokwisha sikia katika taarifa yetu ya habari, kampuni ya uchimbaji dhahabu Tanzania Acacia imesema haina uwezo wa kulipa dola milioni 300 serikali ya Tanzania ili kuupatia ufumbuzi mvutano kuhusu kodi ya mapato. Hayo yamesemwa na afisa mkuu wa kitengo cha fedha cha kampuni hiyo Andrew Ray. Kutoka Dar es Salaam nazungumza na mwanaharakati wa masuala ya madini wa muda mrefu, lakini ni mbunge wa Kigoma mjini, Zitto Kabwe. Zitto Kabwe, unanisikiliza wakati huu?
Na kusikiliza habari za Bonn.
Njema, bila shaka umesikia habari mpya, habari za wakati huu za kampuni ya Acacia. Una lipi la kuzungumza na yale ambayo yanaendelea sasa Tanzania?
Siwezi kuwasemea Acacia. Taarifa yao hiyo inawahusu wao wenyewe na wanafaa kutoa ufafanuzi wao wenyewe, lakini jambo la msingi ambalo ninaweza nikalisema ni kwamba ni makosa makubwa sana Tanzania kutangaza ushindi kwenye mazungumzo ambayo yamefanyika kati ya serikali yetu na kampuni ya Barrick, kwa sababu ni kawaida ya kampuni ya Barrick kutoa ahadi kama ambazo wamezitoa jana. Mwaka 2006 walitoa ahadi ya namna hiyo kwenye suala la misamaha ya kodi baada ya kuwa wamebanwa bungeni, na wamefanya kama hivyo Chile, Ecuador na Bolivia. Kwa hiyo kwangu mimi nilishangaa sana kuona kwamba tunajazwa upepo, tunaaminishwa kwamba tumefanikiwa kwa kupata fedha hizo ambazo tumezipata. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani ni jambo ambalo nilitegemea na tutasikia mengi sana baada ya makubaliano ya jana kati ya serikali na kampuni ya Barrick.
Zitto Kabwe, mkutano huu au majadiliano haya yamefanyika kwa siku 80, upande wa serikali, kwa upande mwingine kampuni ya Barrick. Ndio kusema jana zimetolewa taarifa tofauti kwa upande mwingine, na upande wa Acacia sasa leo unatoa taarifa tofauti. Hakukuwa na makubaliano kwa nadharia hiyo.
Kwanza serikali ilikuwa inazungumza na mmiliki wa kampuni na sio kampuni yenyewe ambayo inahusika na makosa yaliyofanyika hapa Tanzania. Na kwenye sheria za makampuni hivi ni vitu viwili tofauti. Kampuni kama kampuni inasimama yenyewe na mmiliki kama mmiliki anasimama mwenyewe. Kwa hiyo kuanzia mwanzo kabisa niliona hapa kutakuwa kuna tatizo ama tunachezewa, na ndio hivyo ambalo limetokea jana. Taarifa ya makamu wa rais wa Barrick inaonyesha kwamba watatoa kishika uchumba cha dola milioni 300. Jana hiyo hiyo jioni Acacia wakasema kwamba lazima iende kwenye bodi yao, na leo hii tumesikia Acacia wanasema hawana uwezo wa kulipa fedha hizo. Tunachezewa shere, na haya ni makosa tuliyoyafanya kwa kuto kutumia maarifa ya namna gani ya kushughulika na makampuni ya nchi za kibeberu.
Tuwe na Watanzania wawe na matarajio gani sasa kwa haya yanayojitokeza sasa?
Kuna mambo mawili tu ambayo ni ya msingi katika swala zima la rasilimali madini na rasilimali mafuta na gesi katika nchi yetu. La kwanza ni swala la nani anamiliki. Jambo hili tumelitatua kwenye sheria tuliyoitunga juzi, lakini hatujaliweka kwenye mfumo wa uzalishaji, mfumo wa kuyafanya makampuni kuwa wakandarasi wetu badala ya kuwa wabia wetu. Hilo ni la kwanza. La pili ni mfumo mzima wa kodi za kimataifa.
Tillerson.
Hata kama tungekubaliana kugawana faida nusu kwa nusu, makampuni bado yana mbinu nyingi za kuongeza gharama na kutumia tax havens kusababisha mapato katika nchi za Kiafrika kuwa kidogo.
Claim and then Tillerson.
Kwa hiyo bado tuna kazi kubwa. Serikali irudi mezani, iendelee kuzungumza na Acacia, wajaribu kuona namna gani ya kutatua matatizo hayo ya msingi. Lakini otherwise ni kama tulivyosikia sarakasi hizi ambazo tunaziona.
Nashukuru sana, nikushukuru sana Zitto Kabwe mbunge kwa kushiriki mazungumzo haya.
Nashukuru sana, asante sana.